Asubuhi rafiki yangu mpendwa, basi nikukaribishe katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu. Naamini kuna kitu ambacho unaendelea kujifunza hapa, na leo nikukaribishe katika sehemu ya maswali. Maswali ni mada ambayo tutaweza kuizungumzia kwa siku ya leo. Kumbuka tupo kwenye sehemu ya usikivu, upande wa kuongea na mteja wako kwa njia ya simu ili kuweza kumhudumia vizuri. Kwa tunavyokuja katika kipengele cha maswali, madhumuni makubwa ni kuhakikisha mtu ambaye unakuwa unamsikiliza vizuri, basi unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumuuliza maswali. Sasa kama tunavyoelewa maswali kwamba ni ile namna ambavyo unakuwa unamuuliza mteja wako au mtu ambao unakuwa unaongea naye ili kuweza kupata ule ufafanuzi mzuri. Sasa ukweli ni kwamba kwa mtu ambaye haujaweza kumsikiliza vizuri, basi ni ngumu kuweza kuuliza swali ambalo linaendana na mada ambayo mmeweza kuizungumzia. Ndio maana nasema kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuwa umemsikiliza vizuri ili uweze kuuliza maswali. Sasa kwenye kuuliza maswali kuna aina mbili za maswali. Aina ya kwanza ni maswali yaliyofungwa. Haya ni maswali yaliyofungwa, na maswali haya huwa yanahitaji majibu ya ndio au hapana. Hii ni aina ya uulizaji wa maswali ambayo yenyewe haina nafasi ya mtu kujielezea. Maanake unachokifanya kwa mfano ukimwambia je, dada Chevo unalipia leo? Maanake hili swali limefungwa, halihitaji mjadala wa maelezo yoyote kwamba aseme unajua sio namna gani na nini na nini. Ni swali ambalo tayari limefungwa. Maanake yeye anachokihitaji pale ni kukwambia ndio au hapana. Na haya ni maswali ambayo tunashauri yaulizwe pale ambapo mteja yaani umekwisha kuzungumza na mteja na unataka kuweza kumkamilisha, ndipo uweze kuuliza maswali haya. Kwa nini? Ni kwa sababu hayana maelezo yoyote ya ziada. Ukimwambia mteja unachukua leo au hauchukui, mara nyingi watachagua ile option ya kuto kuchukua. Anasema asichukue. Kwa nini? Kwa sababu wateja hawataki kujisumbua, wanataka sana ule mteremko. Ndio maana aina hii huwa tunashauri itumike kwa uchache, yani itumike katika nafasi ambayo basi hauna option nyingine. Aina ya pili ya maswali ni maswali ya kujielezea. Haya ni maswali ambayo maswali ya wazi, tunasema ni maswali ya wazi. Inaitwa nini? Open-ended question. Open-ended question ni aina ya maswali ambayo inamfanya mtu aweze kujielezea, mtu aweze kufunguka. Kwa mfano, katika kuzungumza na mteja wako unaweza ukamuuliza kwamba labda dada Juliet, katika mazungumzo ambayo tumefanya hapa, umeniambia wewe una supermarket. Hebu nieleze supermarket yako ni changamoto zipi ambazo huwa unakutana nazo katika kuhudumia wateja. Maana yake ni kwamba hataanza kuelezea, ataeleza namna ambavyo wateja wanakuwa wanasumbua hivi, wateja wanakuwa ni wadanganyifu, wateja ambao wanatoa ahadi za uongo, wateja ambao wanakuwa ni wachache na mengine mengi. Sasa kupitia swali la namna hiyo ndipo unapokuja kupata nafasi ya kuinsert ile solution ambayo anaenda kuipata. Na kupitia maswali ndipo unajua maumivu ya mteja yako wapi, na ndipo unapojua namna nzuri ya kuibua tamaa, na ndipo unapojua unapopata nafasi ya kumpa call to action, kwa maana zile hatua za kuchukua. Kama hawezi kuuliza maswali vizuri, maana yake mtu haujaweza kumsikiliza vizuri. Na ndio maana utakuja gundua kwenye mazungumzo yote, mazungumzo mengi ambayo yanakuwa yanafanyika, kama mtu haujaweza kumsikiliza vizuri, hata ule uwezo wa kuuliza maswali sahihi utakuwa hauna, kwa sababu Utakosa ule mwendelezo mzuri. Na ndio maana tumekuwa tunakutana, unazungumza na mtu anakwambia yaani ukizungumza na mtu yote ambaye anakuitikia ndio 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 ndio, ujue pale yani umepigwa rafiki yangu. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anakuwa amekuelewa kuna namna atakuuliza maswali, kuna namna atakuuliza maswali. Na kwenye mazungumzo yote ambayo unayafanya ili yaweze kuwa na ufanisi, kamwe usikubali kuongea na mteja wako dakika 5 hujampa nafasi ya kuuliza swali, utampoteza. Yaani dakika ya kwanza, dakika ya pili, tatu, dakika nne, dakika 5 haujampa nafasi ya yeye kuuliza kitu. Wewe ndio unayeshuka, unamwaga maji, unaelezea, unatoa maelezo, unatoa maelezo, unatoa maelezo. Huyu mteja ukija kufika mwishoni atakuwa amesahau kile ulichokianza, kwa sababu dakika 5 ni nyingi sana kwenye mazungumzo ya mauzo, ni nyingi mno. Unachotakiwa kufanya, tunachokuwa tunashauri sana kwenye huduma kwa wateja, hasa wale ambao unakuwa unaongea nao kwa simu, hakikisha unavyokuwa umeelezea kitu. Kwa mfano mimi, of course mimi ni mwandishi na ni mfundishaji wa haya mambo ya training, customer care na fedha ya uwekezaji. Sasa ninapokuwa nazungumza na client huwa namwambia kwamba okay, mimi kwa sasa nina kitabu kinaitwa Mauzo ni Huduma. Hichi ni kitabu ambacho basically kinaenda kusaidia kuwabakiza wateja katika biashara yako. Moja kati ya vitu ambavyo utapata humu ni kuhusiana na uelewa mzuri kuhusu huduma kwa wateja. Ningependa kujua unajua nini kuhusu huduma kwa wateja? Sasa hapo mteja anaanza kujielezea. Anaanza kujielezea, kuna namna ataongea, aidha atapatia au hataweza kupatia. Sasa kuuliza swali, basi nitamweleza kwamba okay, vizuri sana kwa kuwa unajua point A, B, C. Hata kwenye kitabu hiki utapata kujua wiki ya huduma kwa wateja huwa ni iko wapi, iko tarehe ngapi, lakini utapata kujua mambo muhimu ya kuzingatia katika utoaji wa huduma kwa wateja, ikiwepo muonekano, uwepo wako katika eneo la biashara na vitu vingine vingi. Yaani sijatumia hata dakika moja, nimekwisha kumpa engagement kwenye mazungumzo yote na mtu hasa ya simu. Ukiweza kuruhusu ile engagement, ile nipe nikupe nayo, unaongea naye anaongea, basi utapata nafasi ya mteja kusikiliza na itakuwa ni rahisi wewe baadaye kuja kumuuzia. Ni maeneo mengi ambayo watu tunakuwa tunayapuuza, lakini tunakosa vitu vingi na vizuri. Kwa hiyo wewe mpe nafasi, uliza hayo, uliza hayo maswali. Umepata. Kwa hiyo unapokuwa unaenda na mteja au umetumia dakika moja au dakika mbili, basi rudi kwake, mwambie kwamba okay, ningependa kujua kaka Charles, kwenye mazungumzo ambayo tumeyafanya hapa, kama una swali lolote, basi nakaribisha uweze kuuliza kabla hatujaweza kuendelea. Akikwambia sina swali, basi endelea, lakini akikwambia swali nalo, ruhusu yeye aweze kuuliza ili uendelee na hatua zingine. Tunatoa nafasi ya kuuliza kwa sababu tunataka huyu mteja uende naye bumper to bumper pasipo kuweza kumpoteza. Ndio maana unaweza ukakuta unazungumza na mteja akamwambia basi nimekusikiliza, nitajifikiria. Yaani hapo unakuwa umeongea vitu vingi, umemchanganya. Sasa achague A, achague B, hasuke, anywe, afanye, anakuwa hana option nyingine yoyote na haja kuelewa. Ndio maana tumekuwa tunadanganywa mara nyingi. Ukimpigia huyu mtu wako kwa siku nyingine utajikuta hakumbuki chochote kwa sababu hukumpa engagement. Ndio unapompigia mtu anakuambia hivi tulizungumzia kuhusu nini? Na wewe ukitafuta namna ya kumkumbushia inakosa, kwa sababu haukuweza kumpa ile engagement, haukuweza kumuuliza maswali, haukumpa nafasi yeye kuweza kuuliza. Nirudie kwamba maswali ni moja kati ya sehemu nzuri ya kuweza kumuuliza mteja wako. Mteja yote ambaye unazungumza naye, basi muulize maswali. Karibu katika eneo langu la biashara, nikuhudumie nini tafadhali? Swali la kwanza, umeenda naye vipi? Na pia okay, unajua nini kuhusu bidhaa hii? Unaenda naye, unaweza okay, utajisikiaje kama ukaweza kupata bidhaa hii leo kwa bei nafuu? Hilo ni swali la tatu. Unavyoenda naye, ambia ni kweli, lakini utajisikiaje kama ukiweza kupata ofa siku ya leo? Ni swali la nne. Kwa hiyo kwenye maswali huwa tunasema at least maswali yasipungue matatu. Yaani kwa mteja ambao unazungumza kiwango cha chini, yani minimum Maswali yawe ni matatu na kuendelea. Okay, yasiwe mengi sana, yasiwe kidogo sana, yawe katikati, kwa sababu yakiwa machache yataboa na yakiwa mengi sana yatakuwa yanaboa. Naamini kuna kitu ambacho umeweza kipata leo katika masomo haya. Basi usisite kuendelea kutufuatilia. Nirudie kwamba tumia hizi aina mbili za maswali. Tumia maswali yaliyo ile closed ended question, closed question pale ambapo unataka kumkamilisha mteja na tayari amekwisha kuelewa zaidi. Tumia open ended question pale ambapo unataka mteja wako aweze kufunguka na aweze kuelewa. Kumbuka, ukiuliza maswali yanakusaidia kujua maumivu ya mteja, yani kile ambacho kinafanya achukue hatua. Inakusaidia kujua mteja kama mnaelewana, mko pamoja, hajakuacha, au ili inasaidia kuwa ile engagement kubwa wakati unazungumza naye, lakini pia inasaidia kuweza kuinsert, kuibua tamaa kwake, kumpa hatua za kuchukua, lakini pia kuweza kugusa yale maslahi yake. Kumbuka kitu ambacho mteja anakuwa anakizungumzia mara nyingi zaidi, basi hapo ndipo maumivu yaliyopo. Ni sawa na wewe unapokuwa unaumwa kichwa, unaumwa tumbo, basi unapoenda kwa daktari, kila ukizungumzia hivi unakuwa unajishika tumbo, unaambia tumbo linauma mara nini, basi daktari anajua tatizo lako liko kwenye sehemu ya tumbo au lipo kwenye sehemu ya kichwa. Hizo ndizo hatua za kuchukua leo. Moja, andaa skripti nzuri ya maswali ambayo utakuwa unamuuliza mteja. Msikilize vizuri basi kabla ya mwendelezo, kuwa unampa nafasi ya engagement au kuwa unamuuliza maswali anakujibu, au yeye mpe nafasi akuulize maswali. Hizi ni hatua za kuchukua leo, basi utashare na sisi hapa tuweze kujifunza kitu kuweza kutoka kwako. Je, ni mteja yupi ambaye umekuwa unamuuliza maswali na ikakurahisishia yeye kuweza kumuuzia? Hili ni swali la kuendelea kujiuliza. Ulikuwa na mimi niite Lackius Robert. Tuwasiliane 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa eli kwa sasa.